Hatimaye usiku wa tuzo za BET umewadia ama umekaribia. Sasa hivi tunahesabia masaa tu ili jambo liweze kufanyika. And of course hii pia ilikuwa ni miongoni mwa mambo ama jambo ambalo lilikuwa likisubiriwa kwa hamu na watu wa I can say ni Afrika nzima kwa namna moja ama nyingine, si Bongo tu. Na hapo ni mara tu baada ya zile nominees kutajwa. Mambo mengi sana yalitokea mara tu baada ya Diamond Platnumz kutajwa, naye ni miongoni mwa watu ambao wanawania tuzo hizo.
Boss, how's it going?
And of course, lakini pia ni jambo la kumshukuru Mungu kwa maana ya kwamba huku kwetu tumepata mwakilishi ambaye ni Diamond Platnumz, lakini tunafahamu kwamba alipata vita kubwa sana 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 mara tu baada ya jina lake kutajwa juu ya kuwania tuzo kwenye kipengele cha Best International Act, ambapo humo kulikuwa na Burna Boy na wengine ambao nao pia walitajwa kama watu ambao watawania pamoja na Diamond katika kinyang'anyiro hiko kimoja ama katika nanilia nomini hiyo moja, unaona, ama katika kategori hiyo hapo moja. Kwa hiyo mambo ni mengi sana, lakini tulifahamishwa kwamba ile issue ama tangazo lile lilitoka mnamo Mei 27, yani kwenye mwezi wa 5 hivi tarehe 27 kitu kama hiko, kama kumbukumbu zangu zinasoma vizuri.
Boss, how's it going?
Kwa hiyo tulikuwa na kipindi kama cha mwezi mmoja katika kupiga kura na mambo mengine kama hivyo, japokuwa kulikuwa na vita kubwa sana. Kuna watu ambao walikuwa wanamponda Diamond, kuna watu wengine walikuwa wanamsifia, kuna watu wengine hivyo, kama unavyofahamu kwamba yani mafahari wawili hawezi wakakaa zizi moja. Sijui nitumie msemo huo, sijui nitumie msemo gani, yani kutaka kuelewesha kwamba yani hakuna kitu ambacho huwa kinakujaga tu kizuri afu kila mmoja akakipokea kwa mikono miwili. Kuna watu wengine lazima tu wataleta vita juu ya hilo, kwa sababu unapozungumzia BET ni tuzo za kimataifa, ni tuzo ambazo hata hivyo huwa hazitolewi mara kwa mara.
Boss, how's it going?
And of course mtu ukiwa nominee pale ama ukiwa nominated pale, jua kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo wameviangalia kwako. Huwa hawamchagui tu mtu azee mtu, unaona. Na lakini pia ukimwangalia Diamond Platnumz ameingia kwenye kipengele ambacho kuna competition kubwa kubwa sana. Yani watu waliowekwa nao ni wale ambao da, ila all in all tunafahamu kwamba ni kura zako tu ndio, yani mimi kura zako ndio ushindi wako. Na kitu ambacho nahitaji kukufahamisha hapa ni kwamba Diamond Platnumz tayari ameshawasili nchini Marekani mapema kabisa, lakini pia hata ukijaribu kufuatilia page za wengine ambao walikuwa nini tayari nao pia walishaanza safari kutoka huko makwao kuelekea Marekani, ambapo tuzo zitatolewa kule Los Angeles, California nchini Marekani, ambapo Diamond Platnumz yeye tumemwona ametoka na Babu Tale.
Boss, how's it going?
Hata ukipitia kwenye Insta story ya Diamond Platnumz utaona pale wameshafika kule, wamepokelewa na magari ya kifahari na mambo mengine kama hayo, ukiona kabisa kwamba tayari maandalizi ya kukaribia siku hiyo kabisa ya tarehe 27. Aha, Juni 27. Leo ni tarehe 26. Juni 27 inakaribia. Kwa hiyo ndo hivyo kwamba ni masaa machache sana ambayo yamebaki. Na unafahamu kwamba masaa ya huku na kule ni tofauti.
Boss, how's it going?
Kwa hiyo ndo hivyo kwamba ni kuna vitu vichache sana ama masaa machache sana ambayo yamebaki. Watu tulikuwa tunatazamia ilikuwa ni mwezi, akaja mawiki na mambo mengine kama hayo. Na ulikuwa unaona kwenye mitandao ya kijamii namna ambavyo watu walikuwa wanajitahidi sana kumpigia kura Diamond Platnumz, kumsupport Diamond Platnumz. Wasanii wengi sana kwa umoja wao waliungana. Yani waliungana katika kumpa kura Diamond Platnumz ili aweze kushinda, kwa sababu unafahamu ushindi wake ni ushindi wa Tanzania, unaona, ni ushindi wa taifa, unaona. Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo issue hizo zinakaribia kufanyika soon as possible, na kura ndizo zinazomfanya mtu apate nini, apate ushindi.
Boss, how's it going?
Yeye Diamond Platnumz tayari ameshaondoka, na hata kupitia Insta story yake kuna vitu vingi sana vinaonekana kwamba ameshafika mahali kule. Yeye kitu ambacho anakisubiria ni huo muda tu, and of course itakuwa ni jambo la heri sana pale Diamond Platnumz atakaporudi na tuzo. Bana, sisemi kwamba litakuwa ni jambo baya kwa wale mahaters wake, lakini unafahamu ushindi wake ni ushindi wa kila mmoja, na ndio maana hata katika vita ambayo inaendelea kipindi hiki kwenye mitandao ya kijamii, Diamond Platnumz alisema kabisa kwamba mnapoteza muda mwingi sana katika kuchonganisha wasanii wenu wa Tanzania wagombane gombane, badala tu ya kutumia muda huo kuwa promote ili wa kashinde tuzo bana za kimataifa na kuleta heshima, akimaanisha kwamba kuna ule muda ambao basi unatakiwa tu upite, uache upite, yani yale mambo ya uchonganishi yatolewe, bali tu promote, tena kupromote kwa usawa kabisa.
Boss, how's it going?
Kama unamfuatilia mtu fulani, basi kaa hapo mpromote, utimu haukatazwi. Unaweza yani ndio vile kinachotakiwa ni kwamba usimame katika nafasi yako, yani kwamba ukae pale pale. Kama wewe ni unamsupport Diamond, basi iwe ni Diamond, so unahamahama na kulechonganisha chonganisha watu na mambo mengine kama haya. Kama unamsupport Alikiba, kama unamsupport Harmonize, nani nani, unatakiwa ukae sehemu yako kabisa kwamba mimi yes niko hapa kindakindakindamdam, kwamba mimi nitakufa na huyu.
Boss, how's it going?
Hilo pia litasaidia kutoa ule uchonganishi chonganishi na mambo mengine kama hayo. Una promote mambo ambayo ni ya msingi, kwa sababu ushindi anakwambia yani kuleta heshima katika taifa, kwa maana ya kwamba yani taifa linapopata ushindi basi ni heshima, kwa sababu pale sio Diamond bali ni Tanzania kwa ujumla, ama ni taifa kwa ujumla, ndivyo ndicho yani ndilo litakalotambuliwa. Kwa ndo hivyo, vita nyingi sana imetokea, na hata siku ya jana pia mambo mengi sana yalitokea juu ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo sasa yeye ameamua kutulia zake, kuendelea na ratiba zake nyingine ambazo zinaendelea, hataki kabisa shida, na ndio maana sasa hivi amenyamaza, wengine ndo anaendeleza kuyafanya haya mambo, lakini yeye anaendelea kufanya kila kitu ambacho kipo mbele yake, kwa maana ya kwamba tayari ameshawasili kule Los Angeles, California, na ameenda na Babu Tale pamoja na mpiga picha wake ambaye ni Lukamba.
Boss, how's it going?
Ameenda kule kwa ajili ya hivyo, yani kama unavyofahamu lazima picha zipigwe na Lukamba ndio photographer wake. Kwa kila kitu ambacho kitaendelea kule kwa tutakifahamu kupitia photographer yule, lakini pia Babu Tale kama mmoja wapo wa mameneja wake ama mabosi zake.
Boss, how's it going?
Hajaenda Sallam SK kwa sababu tunafahamu ama tunafahamishwa kwamba yeye kidogo amezuiliwa zuiliwa kwenda kule. Ndio maana mara nyingi Diamond akiwa na ruti za Marekani anaendaga na Babu Tale. Kwa hiyo ndio hivyo, ameenda na Babu Tale. Hata kwenye video clip zinaonyesha kwamba tayari ameshafika mahali kule, na bila shaka hata wasanii wengine ambao walikuwa nominee tayari wameshafika mahali kule. Tuendelee kuomba jamani, ushindi wa Diamond ni ushindi wa wote. Na kwenye mambo haya inabidi chuki kidogo ziwe pembeni, tuangalie kile kitu ambacho kinaenda kufanyika. Kwa hiyo naamini kabisa kila mmoja leo atakuwa ni mtu ambaye anafuatilia ili aweze kuona kwamba je, ushindi utarudi kwetu, Diamond ataturudia na tuzo ama ni vipi? Japokuwa vita ilikuwa ni kubwa sana kama nilivyokuambia awali, but all in all unafahamu Mwenyezi Mungu huwa anasimamia haki na sehemu yoyote ile haki lazima itendeke.
Boss, how's it going?
Kwa maana ya kwamba kama Diamond basi kura zake zilimtosheleza, watu walijitahidi katika kumfanikisha, basi itafahamika tu pale tuzo zitakapotangazwa, washindi wa tuzo watakapotangazwa. Na unafahamu hii kama ni mara ya kwanza hivi. Kwa hiyo ni tuzo za heshima kidogo tumepata kumwona Diamond akipata tuzo nyingine like Afrima, sijui juzi kati tu hapo alipata tuzo nyingine, ilikuwa ni mwaka jana Disemba, kama Disemba hivi napo tuliona amepata tuzo nyingine.
Boss, how's it going?
Yaani kuna tuzo nyingine tu zinakuja kujaga, lakini hii ya BET ni ya heshima zaidi, na maana msanii atakapo kwanza ile kitendo tu cha kuwa nominee tayari unaona, na ndio maana vita kubwa sana ilianza. Watu wakasema oh, unamwekaje hapo Diamond Platnumz, ni mtu wa aina hii. Tayari watu washaanza kumdadavua, kumkosoa na mambo mengine kama, lakini hatuwezi kujua kwamba kule wameangalia vigezo gani mpaka kumweka hapo Diamond. Anyway, ngoja nikuache na hilo, tazama hizo video then uta drop comment yako kuniambia mtazamo wako juu ya hiki ambacho kinaendelea. Then kwa habari nyingine zaidi basi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia.
Boss, how's it going? Boss, how's it going? Boss, how's it going?